What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bana, ni siku nyingine tena kupitia Manara TV, trending za kibabe on air time hii hapa. Mimi naitwa Jan Giz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, nipo na mwanangu hapo.
Ya watoto wadogo wanakuita baba, au sio? Yes, naitwa Hope TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa. Unatazama live kabisa kipindi namba 1 Tanzania. Title hii hapa hatujajitungia sisi. Yaani sio kwamba eti Janjizi alikaa au mimi nilikaa. Hapana, ni Watanzania wenyewe walikaa wakasema bana, Tanzania kuna vipindi vingi vya entertainment, lakini trending za kibabe ndio namba 1.
Lakini kibabe, right.
Yep.
Bana, unaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo yamehappen 255 Bongo Tanzania. Right.
Yes, msiondoke.
Don't go anywhere.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi ndani ya trending za kibabe kama kawaida.
Right.
Huwa tuna segment tatu: Tanzania, Afrika na duniani. Kwa kumalizia kule kabisa huwaga ni Whitney Wonder.
Atakuja kufanya yake baadaye pamoja na Africa.
Afu sisi tunaua Tanzania pamoja na Afrika. Yes, katika upande wa Tanzania tuna story kubwa mbili.
Right.
Janjizi, tuna jambo gani leo?
Story namba 1 au story namba 2?
Ya story namba 2.
Unataka hivi?
Namba 2.
Bwana, story namba 2 ni kutoka kwake Alikiba. By the way, leo kuna comment ambayo ilikuwa inatembea sana mitandaoni ambapo Alikiba alimjibu shabiki yake kuhusiana na maswali mawili ambayo alimuuliza. Swali la kwanza ambalo alimuuliza shabiki yake ni kuhusiana na kwamba yeye anadharau. Kwa nini kwamba unadharau? Alafu swala la pili alimwambia vipi Amina jambo?
Yeah.
Bwana, sio poa. Akatoa majibu madhuri. Jibu la kwanza akatoa katika namna fulani, sio kumkashifu, lakini aliliweka katika uwazi kwamba dharau zipi ambazo unazizungumzia, yani ni katika namna gani ambayo imekaa hivi. Lakini hiyo sio sana, sio pointi ambayo tunataka tuongee nayo leo.
Na aliandika pia kwamba ni lini nimeweka kudharau.
Yani kuna namna ambavyo imekaa sasa, watu wengi hawajataka kuinani.
Yeah.
Comment ya pili kidogo ndio imezua mengi kuhusiana na mwanadada.
Imezua taharuki.
Hivi ni mwanamama mwanadada?
Amina. Na yule tuseme sisi ana watoto kabisa.
Mwanamama Amina.
Yeah.
Amina, kuhusiana na Amina akamwambia bwana, kutaka kujua hiyo harakati ipoje, nenda kasikilize ngoma ambayo inaitwa Sumu. Sasa tunataka tu trace back matukio kuna Sumu, alafu tuje tuangalie katika hii engo kuna kitu gani.
Mke wa mtu su su su. Yeah.
Mimi binafsi nimekaa nikafikiria, nikaona kabisa kuna vitu ambavyo yeye ameviconsider. Mistari ambayo inakuja kichwani mwangu nikisikiliza Sumu, wa kwanza kabisa ukitaja tu Sumu inakuja mke wa mtu tu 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 Sumu.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huenda labda sasa hivi Alikiba pamoja na Amina ndio kabisa yani, na huenda pia Amina ni mke wa mtu, ndio maana akamwambia akasikilize ngoma ambayo inaitwa Sumu kwa sababu mke wa mtu sumu. Wewe kwako umeipokeaje?
Hapo inamaanisha kwamba kwanza kabisa kuna watu walikuwa wanasema kwamba uhusiano wa Alikiba pamoja na Amina sasa hivi uko ICU. Yaani huenda umefariki kabisa au uko ICU.
Maututi mpo.
Umeona bana, sasa kitu ambacho amekifanya Alikiba amethibitisha kwamba wawili hao bado wanaelewana vizuri. Kwa sababu kwa mfano mtu ukiwa umeachana na mtu alafu mmoja akakuuliza vipi kuhusu yule pale, wewe huwezi kumind, huwezi kufanyaje, unasema mzima au sio mzima.
Kwani ile mke wa mtu sumu imekaa kwa Alikiba au imekaa kwa shabiki?
Mke wa mtu sumu Alikiba anamaanisha kwamba wewe endelea kumuulizia tu mke wangu, yani
Sio kwamba yeye sasa hivi kaachana naye, huenda Amina ndo ana mtu mwingine yani.
kibaya kitakukuta. No, no.
Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea hiyo kwa sababu mke wa mtu sumu.
Mimi pale nilivyoelewa ni kwamba anamwambia shabiki wewe punguza, punguza mazoea. Unaulizia vipi yani mke wangu. Na uhusiano bado upo, mimi naamini bado upo.
Sure.
Yeah.
Ngoja tuone lakini kuna vitu gani. Lakini by the way pia kuna nyimbo ambayo imetoka leo. Alikiba ametoa nyimbo, amemshirikisha Tommy Flavour ndani mle, ngoma inaitwa Huku. Lakini nataka pia tupite kwenye baadhi ya matukio ambayo yameonekana kwenye video. Moja ya kitu ambacho tunataka tukidiscuss kwa kuanzia kabisa ni kuhusiana na video yenyewe ambayo imeshutiwa. Kwanza kabisa sura ya Alikiba pamoja na Tommy Flavour hazipo kabisa.
Yep.
Yaani ukija kuangalia video mwanzo mpaka mwisho. Tuanzie hapo kutokuwepo kwao.
Sio mara ya kwanza. Kuna ngoma moja hivi ya Wizkid pamoja na Pato Ranking inaitwa This Kind Love. So you nini this kind of love.
You know what a mother will say.
Ndo naimba hivyo.
Mtoto mdogo hawezi kuelewa, mdogo wangu.
Ndo naimba hivyo. Sasa hiyo video ukitazama hakuna Pato Ranking wala Wizkid hayupo. Ila kuna madogo tu wengine wengine pale. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni mara ya kwanza kufanyika.
Lakini pia nakumbuka kuna ngoma nyingine hivi ilikuwa ni Tom Flavour au ilikuwa na nani?
Yaani
Alionekana tu mshikaji hivi anachukua sijui kama mbegi anaenda kukutana na demu, mavideo hao au wahusika wenyewe hawakuonekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwa linajirudia rudia.
Ya, linatokea. Lakini kitu ambacho watu wengi wamependa kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya matukio pale ni kwamba video inahusisha watu ambao tuseme kwa namna moja au nyingine wanamsupport Kiba. Tumeona pale kuna media nne ambazo zimehusishwa, lakini tatu ndo zimehusishwa na zimewekwa wazi kabisa. Tumeona kama Clouds, kuna Minali anaonekana, kuna John Jackson, kina Dozen wale wanaonekana na wameshoot studio kabisa, lakini kuna East Africa pale nje pale panaonekana, lakini pia studio wameingia, tumeona kina Jimmy Kindoki na watu wengi, lakini pia EFM tumeona ile gari lao lile la matangazo Obi Van, lakini pia conductor yeah.
Unaona kuna yule kondakta wao naye mnametisha sana.
Lakini pia kwa upande wa Wasafi kidogo imezua taharuki, yani hawajataka kuonesha ofisi sio nini, na hawajaonesha kabisa, lakini watu wanauliza kwamba labda kumuonesha Lil Ommy ndio wamemaanisha Wasafi au wamemaanisha kitu gani, au Lil Ommy amekaa katika upande wa digital,
Kwani Wasafi imeonekana kwenye ile video? Asema Lil Ommy si brand ambayo inajitegemea.
kwamba ile podcast yake ile.
Ana yeye of course ana kila kitu ambacho tunaweza tukasema pia ni media.
Kwa mtazamo wako wewe unaona kwamba Lil Ommy amewakilisha media za mitandaoni kule YouTube au amewakilisha Wasafi Media?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikazungumza ni kwamba mimi naamini hata wakati wanaitengeneza video kuna tension ambao walikuwa wameiweka katika mazingira ya ujumla, kwa sababu walijua kabisa hichi ambacho tunakidiscuss kitatokea, kwa sababu yule ni mtu ambaye amesimama pande mbili, kuna Wasafi pamoja na mambo ya broadcast kwa upande wake. Kwa hiyo kiukubwa ili jambo liwe zito, watu wengi watasema wamesimamishwa kama Wasafi, kwa sababu ukija in general kiukweli Wasafi kuonekana kwenye ile video ilikuwa ni ngumu sana.
Yep. Hawajaonekana.
Yaani sio tu haijaonekana, bali pia ni ngumu sana kuonekana.
Yeah.
Lakini sasa ili kuconfuse, kwa sababu Wasafi kuna watangazaji wengi. Kuna Rimshana pale au sio, kuna sijui Mchaga au G sijui kina nani nani, yani kwa nini katika ile crew wameamua kumchukua Lil Ommy? Waliamua kuwa distract watu kwamba bwana kuna 1 2 3 tunaweza mkaweka Wasafi afu
Ni kwa sababu kubwa ni kwa sababu nani? Sababu kubwa ni kwamba wewe sasa hivi tukikuuliza mwakilishi namba moja wa entertainment Wasafi Media utamtaja nani?
Itategemea katika engo gani entertainment zenyewe na engo.
Yaani mtangazaji mkubwa katika idara ya burudani Wasafi.
Kutokana na wao walivyoweka.
No, yani kawaida hata sisi huko wananchi. Yaani sasa hivi pale kwa mfano ukienda Clouds, mtangazaji mkubwa katika entertainment tutaambiwa labda ni Baba Levo tena.
Baba Levo. Eh?
Clouds.
Ah, wewe si mzima Wasafi?
Tuanze Clouds. Clouds unaweza utamtaja labda Dozen, sasa Wasafi pale entertainment utamtaja nani?
Clouds pale dozen, yeah, of course. Baba Levo.
Sasa Baba Levo entertainment gani? Yule si kipindi gani kile?
Baba Levo anafanya entertainment sana.
Kwa hiyo kiujumla hata tuseme labda kwa sasa Manara TV ukisema mtu wa entertainment yani yule ambaye amenani sana utamtaja Kendrick Kalisa pale utafanyaje? Kwa hiyo hata pale Lil Ommy ndio mwamba wa pale. Kwa kumchukua yule pale. Yani lengo lilikuwa ni kuzoa yani hivyo sintofahamu kwamba tumepresent Wasafi au tumepresent kitu gani. Lakini kwa upande wangu mimi naamini walishindwa kwenda Wasafi kushoot video sio nini na nini, lakini wakaamua oya Lil Ommy ndio.
Unyama ni mwingi sana. Lakini kuna dogodogo askari naye yule anatumika sana.
Lakini ya Afande Mura.
Afande Mura.
Yeah.
Vipi situation yake umenoaje?
Na dogo
Ni fursa nzuri ambayo anaenda nayo au kuna kitu ambacho anaenda kupunguza?
anaendelea kukua. Tumeona hivi karibuni ametoka kwenye video ya Zuchu.
Ya hata hiyo ya dogodogo.
Ya Zuchu hii hapa Hani alikuwepo, lakini tunaona Mario video nyingi sana.
Kafanya unyama sana.
Sijui tumeona hata Sugar Daddy ya Jux.
Kamtumia.
Kwa hiyo ni kazi nyingi sana, yani kiukweli anafanya vizuri. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Left. Yeye anacheza cheza sana, anakata mauno dogo fulani.
Anakuwaga na suruali fulani hivi kubwa.
Kama umeona kwenye ngoma hii ya Nandy mpya hii. Hii sio na sasa ndio yule dogo ametrendisha ile, kama unaonaga challenge ya ngoma ya Nandy wanavaa manguo fulani hivi ya kiume, si wanawake wanavaa.
Billnass pia kuna siku moja alisha kumposti. Billnass mimi sio alijivisha kichwa, sijui alivaa na yeye.
Sasa yule pale
Hivi ilikuwa nikajivisha ukajivaa.
akavaa.
Alivaa kabisa.
Ya. Kwa hiyo yule dogo kiukweli ni miongoni mwa dancers ambao kwa sasa wanakuja vizuri sana. Anaitwa Left.
Oh, wow. Bwana, hiyo ilikuwa ni story namba 1. Hiyo story namba 1 kwa kuanzia juu, lakini ni story namba 2.
Hiyo yeah.
Kwa hiyo tukienda kwenye story ambayo imebebeka kwenye siku ya leo, ni story ambayo inamuhusu bidada Zuchu. Bwana Zuchu bwana, kuna ujumbe wake ambao ameuandika kwenye caption ambayo by the way kuna ngoma ametoa inaitwa Naringa. Ni ngoma fulani ukilisikiliza kuna namna kama unajigamba mapito ambayo umepita. Lakini caption ambayo alikuwa ameiweka pale ni kwamba wakati anaandika hii ngoma ni kipindi ambacho alikuwa na huzuni sana. Yaani unajua kuna kile kipindi ambacho umeboeka, yani wewe akili yako haipo hapo. Kwa hiyo unaandika kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini ukijua kwamba hichi ninachokiandika nimepitia, lakini pia kina njia ambayo inaweza kuwaonyesha wengine kufika katika sehemu ambayo ni nzuri. Kwa kuanzia hapo, yani unahisi ni magumu gani ambayo Zuchu alikuwa anapitia kipindi hicho mpaka kufunguka wazi kuna caption kama ile ambayo ameiweka pale?
Yep. Kwanza mastaa wana ugumu wao ambao wanapitia, ingawa unaweza ukamuona kwenye social media kaposti ana furaha anafanyaje, lakini na wao pia wana side B yao, yani ambao wana hustle, wanateseka kwa mapenzi, wanateseka kwa njaa, maokoto, sio nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama Zuchu kuelezea pale kwamba alikuwa anateseka, mimi moja kwa moja naweza nikazungumza katika upande wa mahusiano. Tumeona hivi
Sio kuteseka kwamba hustling za kutoka kimziki.
kutoka kimuziki Zuchu kahangaika vipi?
Sikiliza ngoma lakini inaitwa Naringa, alafu mistari yake kuna namna fulani hivi imekaa.
Na okay poa, lakini hata kama ni kwenye muziki binafsi mimi bana mimi Zuchu mapenzi anamtesa bana.
Sasa Zuchu mapenzi gani yamemtesa? Sasa Zuchu kwa sababu Zuchu wakati labda hajatoka alikuwa na kajamaa kake kadogo. Lakini mimi naamini wakati ametoka
Sasa hivi kwani Zuchu analeta Diamond hapo? Zuchu.
Hilo lipo na linaonekana lipo kwenye process, japokuwa sisi tumeconfirm.
Yeah.
Mimi mwenyewe nisha kuconfirm kwamba jamani, hawa jamaa wanapiga bobishi nini harakati fresh, lakini wao wenyewe hawajataka kuweka ile wazi kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukiachana na kuumizwa mapenzi hii labda ya karibu au ya karibuni hapo.
Yaani mimi ukiniuliza yani siku zote yani kumekuwa na yani ups and downs za kutosha, yani Mondi leo kafanya hiki, leo kafanya hivi, yani mara si kakisi na Fantana, mara si nini, vitu kama hivyo lazima vimuume. Lakini ukiniambia kwamba Zuchu amehustle kwenye muziki, Zuchu, mimi nakataa.
Kwa nini?
Yani amezaliwa amemkuta mama yake huko kwenye muziki na
Unajua Zuchu ametumia muda mrefu sana kuingia WCB, yani alikuwepo lakini kama miaka kadhaa hivi.
yani sawa, lakini alikuwa anafanya kazi WCB.
Sasa tunafanya kazi katika engo ambayo ni aje?
Yani alikuwa pale backstage. Okay, sisi tuzungumze hivi, hata kupata nafasi ya kuwa tu backstage kwenye show za Diamond hiyo ni hatua ndogo. Yaani kupata tu nafasi kwamba Diamond anaimba, wewe unampa backup. Ni jambo dogo kweli hilo?
Of course ni jambo kubwa, lakini itategemea na jinsi ambavyo pia wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria.
Useme kwamba nilikuwa na hustle.
Kwa hiyo mapokezi yako ndio yatafanya uone kama ni magumu au ilikuwa ni kawaida.
Yaani ni sawa na leo Abby Chams akwambia nimehustle sana kwenye muziki.
Sasa Bichamzi mtoto wa kishua yule.
Kwa hata Zuchu bana, yani labda ni ile ameimba kwa upande wa sanaa, yani kwamba ana present watu wengine, asiji present yeye tu yani, lakini ana present na watu wengine. Lakini ukiniambia kwamba amehustle sana kwenye muziki, yani kama Mondi mwenyewe alikuwa hustle, huo ni uongo.
Kwa kiufupi, Zuchu ambacho kilikuwa kinamtesa katika ile verse yake ambayo ameweka nini nini ni mapenzi, na mapenzi yenyewe ni Diamond Platnumz Simba.
Itakuwa mapenzi tu. Yeah.
Yo, mimi ni Simba na Masimba Dangote.
Yeah.
Wezombe. Bwana, ilikuwa ni story namba 1 kutoka Tanzania 255. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukaweka hapo kabla hatujaendelea?
Hapo labda tutaje wadhamini wawili sasa hivi, alafu baadaye tena unajua sasa hivi kuna wadhamini wengi sana. Hehe, namba moja inaitwa Family Shine. Hawa ni wauzaji wa sabuni za kinyamwezi kabisa, sabuni ambazo kama nguo ina madoa si kutoka wapi. Unajua kuna mikoa ukienda hata kwa bahati mbaya tunajuta, unasema oh, hizi nguo mbona zilikuwa nyeupe ila sasa hivi zimekuwa hivi.
Shehe, unataka kugombana na watu wa mkoani sasa.
Sasa ukijipatia sabuni ya Family Shine, yani kwa nguo yoyote ile iwe nyeupe si nini, inatakata vizuri kabisa na wala wanasema haikauki.
Mnyamwe sana.
Unajua kuna sabuni ukitumia yani nguo inakauka, inapauka tuseme, sio kukauka, kupauka.
Kukauka.
Inapauka. Kama ni nyeusi basi utashangaa.
Wanataka nishangae hiyo sabuni kwanza nilikuwa naitafuta hiyo. Ya kwamba unafua alafu nguo inakauka.
Haipauki. Yaani kama nguo ilikuwa ni nyeusi, unaona kwa mfano hii jeans ukifua kwa sabuni fulani inakuwa nyeupe mara kijivu, lakini Family Shine hawako hivyo.
Ukupauka. Inakuwa kama ime
Lakini pia Zahoro, ya ndugu yako huyo vipi?
Okay. Zahoro matelefoni, mzee wa simu kali. Bwana wewe, kuna simu fulani ambazo unaweza ukashika alafu hata ukimwomba mtu namba anaandika huku moyoni anafurahi. Lakini kuna simu fulani vidogoli vyako vile dogo dogo wache. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu jamaa kuna namna ambayo ipo.
Yep.
Anapatikana kwanza kabisa ni pale China Plaza. Floor namba 1 kabisa ukiingia ni namba 2 na 2.
Na namba 2 pia. 1 na 2.
Sasa hivi ameboresha. Kwa ukiingia utakutana na bango kubwa pale Zahoro matelefoni, japokuwa hapa pia Salamanda Tower kuna tawi nataka alifungue alafu inakuwa unyamwezi sana.
Yeah.
Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na zile ambazo zime happen upande wa Africa. Alright.
Yes, we back again, Hop Tech TZ pamoja na Janji Z, tunaendelea kuendesha chombo chetu. Nikataka niseme chombo cha boda boda tena.
Chombo au chombo cha majini.
Ya tuendelea kuendesha gurudumu la trending za kibabe.
Alright.
Unatazama live kabisa kupitia Manara TV. Bane, leo tuna story kubwa moja Afrika. Story gani?
Bana, Afrika kuna story kubwa moja ambapo bado Nigeria bana, mimi roho inaniuma kusema, lakini hatuna namna ambayo tunaweza tukaiweka kwa kawaida. Ni kitu ambacho kimetokea ni kwamba ngoma ambayo imefanya vizuri sana kutoka kwenye album ya ndugu yetu Davido inaitwa Unavailable. Bana, hapa Tanzania yenyewe yani ukija ukibengi ile ngoma ni katika namna ya ukubwa sana. Sasa ngoma imevunja record na kuweka record.
Yeah.
Ukiingia pale Spotify ni moja ya mtandao ambao watu wengi sana ambao wanapima mziki mzuri, utakuta pia ni sehemu ambao wanaiangalia Spotify huko, Audiomack, ukiingia sehemu kama Apple huko ni sehemu ambazo wanapima sana. Sasa unaambiwa kwa mwaka 2023 ngoma ambayo imekuwa stream sana, unajua ile ni hii hapa Unavailable, ambapo imepata million.
Kwenye Apple.
No, Spotify. Hiyo ni Spotify.
Spotify, yeah.
Imekuwa streamed mara 74. Hiyo ni official kabisa kutoka Spotify.
74M.
74M. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kutoka Nigeria.
So poa.
Ni ngoma pia sio kwamba ni kwa sababu tu ni aje, lakini ni ngoma ambayo pia haina muda mrefu sana kama una kumbukumbu.
Ya muda mfupi kwa sababu album yenyewe si juzi tu.
Yeah, of course ni miezi kadhaa tu ambayo imepita, so mwisho wa siku imeshaingia hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Davido mwenyewe ame appreciate sana pale na kuona kwamba ni big kitu ambacho kimetokea kwa upande wake, na ameshukuru sana kwa sababu kuna ukubwa ambao anauona. Sema ngoma imempeleka sana.
Yeah. Inabidi ajipange sasa akija na album nyingine asipotee kwa sababu Davido naye ana muda wake. Kuna muda alipotea hapa katikati, yani akawa Wizkid na Burna Boy, yeye akapotea. Sasa hivi ajaribu kuwa katika level moja na wasanii hao.
Kuna mtoto mdogo anaitwa Asake huko naye anakuja sana.
Umeona akaze buti sasa, isije kuwa kama msanii fulani hivi hapa Bongo ali relax, alafu kuna mmoja akaja akapita hivi nini.
Au sio? Mambo yakawa mengi.
Yeah.
Yeah, bwana, hiyo ilikuwa ni story kubwa kutoka Afrika. Una comment gani kuhusiana na jamaa hawa wa Nigeria kuendelea kufanya vizuri sana? Kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba mpaka hapo tumefika mwisho. Baadaye Whitney Wonder atakuja kumaliza, lakini kwa kumalizia tu ni kwamba wadhamini ambao wamebaki, kuna jamaa anaitwa Sharo Outfit, anapatikana pale Sinza Mori pamoja na Magomeni Kanisani. Ukiingia tu pale utaona duka lake Sharo Outfit, utapata vitu vikali, nguo kali, cheni, fresh kabisa, mambo nyamwezi.
Ya, makoti kama haya hapa nini, jeans kali, cheni kama hiyo ya Janjizi.
Harakati ni nyingi.
Idude nini? Kuna watu hawaelewi.
Bana, inaitwa Great Buy. Great Buy.
Umeona bana, yeye kwa mipoo kama hii hapa ukitaka ya mdhamini mwingine bana, hapa tunazungumzia Clear Optics ya mkali wa
Miwani za kuogelea lakini watu wamezibadilisha. Mdhamini mwingine? Right. Mdhamini mwingine?
mdhamini mwingine ni Clear Optics, mnyama kutoka Salamanda Tower pale ground floor. Ukienda pale chini kwa walinzi kabisa mzee baba, utakutana na miwani mikali sana. Wewe mwambie tunataka nipoe kama Hop Tech TZ au Janjizi kwenye trending za kibabe.
Right.
Then atakupa miwani kwa bei nafuu kabisa. Ya.
Oh yeah, we're back again after having it done. Leo ni siku nyingine tumekutana tena kwenye trending za kibabe, lakini kikubwa zaidi napenda kushukuru wewe ambaye unachagua Manara TV kama your number one choice. You're the best. Bana, story ambayo ina trend nje ya mipaka ya Tanzania, yani international wise. There is this thing kuanzia July, August, September ni miezi ambayo kwa wenzetu inakuwa ni summer, yani unajua mabarafu yale hakuna, so people could slay and have fun, you know what I'm saying? Sasa kumekuwa na tour na ziara tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti, wamefanya shows, tumeona Beyonce, tumeona kina Drake na matukio mengi yanakuwa yanatokea. Sasa msanii The Weeknd na tour yake ya After Hours Till Dawn amefanya vizuri sana na amefanya makubwa, lakini pia kuna exclusive ambazo ametupatia. And you know what, exclusive moja ambayo alitoa alipokuwa katika ziara yake nchini Poland ni ile ambayo aliperform ngoma yake na akasema kwamba hii ni kolabo yake ya mwisho. Unajua hii ni ngoma gani na ame collaborate na nani? Hii ni ngoma ambayo inaitwa Another One of Me ambayo amemshirikisha msanii P Diddy pamoja na French Montana. Hawa ni wasanii wa kongwe, lakini pia ni wasanii ambao wanafanya vizuri. French Montana tumeona ameteam up tena na Swae Lee, wamefanya video yao nchini Nigeria, lakini pia P Diddy ni mtu ambaye we all know what he's good at doing. Yeah? Diddy, Diddy, Diddy. Sasa as we speak wameshoot video yao na hii ni video ya kolabo ya mwisho ya The Weeknd. Hatujui sababu ni nini kwa nini ameamua kuifanya hiyo kama kolabo yake ya mwisho katika safari yake ya muziki, lakini pia hatujui kwa nini alichagua kufanya na hao wasanii, kwa sababu unapochagua kufanya kitu kwamba this is my last, utafanya Kikubwa. I don't know why aliamua kumchagua Diddy pamoja na French Montana, lakini pia we don't know kwa nini ameamua kuifanya hiyo kama kolabo yake ya mwisho katika safari yake ya muziki. Is it kwamba anataka kuinvest a lot of time katika kazi yake ya muziki au maisha yake au career yake, au anataka kufanya kitu gani, ama anataka kuvunja record ya dunia kwamba ni msanii ambaye amefanya kolabo chache katika safari yake ya muziki? Mimi na wewe hatujui. Tunajua kolabo zinafanya kitu gani, zina boost muziki, lakini pia zina kutengenezea mashabiki wapya, kwa sababu unapo collaborate na msanii, let's assume leo Diamond Platnumz ana collaborate na wasanii kutoka Nigeria, anakuwa anateka soko la Nigeria. Hata yeye waga ana admit hilo, anasema kwamba napofanya collab na wasanii kutoka nchi nyingine au napofanya kitu ambacho kimefanania na muziki wa nchi nyingine, na kuwa nataka niteke soko la kule. So that's it. Wasanii wanapofanya collab, that's what they be looking for. Yeah, apart from that, bana, story nyingine ambayo ina trend all over the internet ni kwamba Kylie is seeing someone. Kylie Jenner ni model na ni fashionista ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni baby mama wa Travis Scott. Travis ni mtu ambaye amekuwa katika mahusiano ya muda mrefu na Kylie. Ni watu ambao walipendana pendana, unajua, lakini hapa na pale haikueleweka kwamba either ataolewa ama watakuwa katika mahusiano ya muda mrefu baada ya zile saga ambazo zilitokea, pamoja na kwamba Kylie alijitoa na kumzawadia watoto wawili Travis Scott. Haijulikani mpaka leo tatizo ni nini. Watu wengi walitegemea kwamba Kylie pamoja na Travis watakuwa katika mahusiano ya muda mrefu, watafika mpaka kutie knots, lakini haikuwa hivyo, ikaishia katikati, ikaishia, kila mtu akaenda kuendelea na maisha yake. Sasa Kylie sasa hivi unajua amekuwa single muda mrefu, she was just there hanging and kila mtu akawa anajiuliza what's up. Sasa katika show ya Beyonce this weekend, bana, makubwa yametokea kati ya Kylie na Timothy. Huyu ni mwigizaji kutoka nchini Marekani. He's young na anafanya vizuri. He's a superstar, of course, American French actor. Unajua, kiwa amechanganyikana kama half caste fulani hivi. Lakini sasa watu wa karibu na Kylie wanasema kwamba Kylie hayuko kabisa katika mahusiano na Timothy, japokuwa wameonekana wakiwa wana kiss na nini na vitu kama hivyo, wana have fun. Inasemekana kwamba Kylie bado yupo, hawako katika mahusiano serious. So anytime from now as we speak, unaweza ukasikia Kylie yuko na mtu mwingine, au unaweza ukasikia Timothy yuko na mtu mwingine, kwa sababu Kylie hajawekeza akili, mwili na roho katika kuwa na mahusiano na Timothy. They were just having fun. I'm like, whom should I have fun with? No, bana. I'm just joking. My good names are Whitney Mwanda. Thank you for choosing Manara TV. I'll forever say thank you. Lakini pia usisahau kusubscribe. Unaposhare na rafiki yako mkumbushe. That's the most important thing, kwa sababu naye pia atakuwa mwanafamilia bora wa Manara TV. I'm checking out. Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazotrend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.